بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. أما بعد، بعون الله سبحانه وتعالى tumekutana tena baada ya sala hii ya maghrib, ambapo huu ni usiku wa Alhamisi, Lailatul Khamis السادس عشرة min shahri llahi Dhulhijja, na huu ni usiku wa Alhamisi wa tarehe 16 ya mwezi mtukufu wa Allah, mwezi wa Dhulhijja mwaka 1446 Hijiria. Tumekutana leo katika darasa yetu kwa mujibu wa ratiba, tunasoma darsun fil fiqhi, ni darasa ya fiqhi, na kitabu ambacho tunaendelea nacho ni kitabu adhim wa mukhtasarun mufid wenye kuitwa al-mulakhasu al-fiqhi, وهو تلخيص فضيلة الشيخ العلامة صالح بن فوزان ابن عبد الله آل فوزان حفظه الله تعالى وغفر الله له ولوالديه ولجميع المسلمين. Na bado tunaendelea kusoma kitabu cha sala, mahala zilipokusanyika hukumu mbalimbali za sala, kitabu salah. Na mlango ambao tuko nao tulianza kuusoma na hatukuumaliza, kilibakia kiporo katika mlango huu, ni babun fi sujudi lisahwi. Huu ni mlango katika sijida ya kusahau. Mlango huu tuliusoma kwa kiasi fulani na tukaona kwamba ni katika masaili muhimu sana Muislamu kuyajua katika sala yake, kwa sababu kitendo cha kusahau au kutatizika au kupata shaka, hili ni jambo linatutokea sisi wanadamu, ni sehemu ya maumbile yetu. Kwa hivyo tunapitia changamoto hizi katika swala. Kuna wakati unasahau, mara nyingine unayachanganya mambo, unapata gagaziko, unatatizika, lakini mara nyingine unapata mashaka, hujui ni hivi au ni vile. Sasa ili swala zetu zisiharibike, sheria ya Kiislamu imetuletea mafundisho kama haya ya asujudu lisahwi, sijida maalumu kwa ajili ya kusahau. Sijida hii inakuwa ni sababu ya kuunganisha ule upungufu ambao umepatikana katika swala ya Muislamu. Sasa wanafunzi wengi wametaka tuanze huu mlango kwa sababu ya umuhimu wake na masaili yalivyokaa. Kwa hivyo tutapita mbio mbio mimbabi alfaida walmurajaa, lakini pia kuzingatia umuhimu wa kitu hiki. Mzee upo? طيب، قال الشيخ حفظه الله تعالى: باب في السجود للسهو. Na huu ni mlango katika sijida ya kusahau. Anasema al-Allama al-Fawzani hafidhahu Allah ta'ala: lamma kana al-insanu 'urdatan lin-nisyani wadh-dhuhul, pale alipokuwa mwanadamu ni tokezeo, kwa maana ni mahala lamma kana al-insanu, na pindi alipokuwa mwanadamu urdatan lin-nisyan, ni tokezeo la kusahau, ni mahala pa kusahau, wadhuhuli, na ni mahala pa kutatizika. Adhuhul alhayratu ashadida.
Wakana shaytanu, na akawa shaytan, yahrisu ala an yushawisha alayhi salatahu, na akawa shaytani anafanya pupa, ala an yushawisha alayhi salatahu, juu ya kufanya tashwishi kwake kwa swala yake. Shaytani anakwenda mbio kuleta ushawishi katika swala ya huyu mwanadamu. Wakana shaytanu, na akawa shaytan, yahrisu ala an yushawisha alayhi salatahu, anafanya pupa juu ya kuishawishi juu yake huyu mwanadamu swala yake, biba'thi al-afkari, kwa kuzituma fikra, wa ishghali balihi, na kuishughulisha akili yake huyo mwanadamu, wa ishghali balihi, na kwa kuishughulisha akili yake. Albal tumesema ni al-aql wal-fikri, si ndio? Fikra na akili. Wa ishghali balihi, na kuishughulisha akili yake, biha, kwa sababu ya fikra hizo, biha rajia ila al-afkar, na kuishughulisha akili yake biha, kwa sababu ya fikra hizo, an salatihi, kutokana na swala yake. Hali ilipokuwa hivyo, Sheikh anasema akiendelea, warubama, na huenda, tarattaba ala dhalika, pakazalikana juu ya hilo. Tukasema tarattaba ay tawallada, pakazalikana juu ya hilo naqsun fi sala, upungufu katika swala, au ziyadatun fiha, weka dhamma hapo, au pakazalikana kuzidi katika hiyo swala, bidafi'i nisyan, kwa sababu ya msukumo wa kusahau, wadhuhul, na wa kutatizika. Naam, hili laweza likatokea kwa sababu mwanadamu ni mahala pa udhaifu, ni mtu anasahau na ni mtu anatatizika, lakini pia sheitani yupo kazini, hajalala, saa zote huzileta tashwishi kwa mwanadamu kwa kumletea fikra mbalimbali na kumshughulisha huyu mwanadamu akili yake kwa sababu ya hizo fikra kutokamana na swala yake. Tukaeleza sisi haya yanatokea katika swala zetu. Sheitani hutuchezea mara nyingine mambo ya nje ya swala, pengine kabla hujaingia katika swala wala huyakumbuki kabisa, lakini ukipiga takbiratul ihram tu, Allahu akbar, yanakuja yote pale, madeni, vitu ulivyoagizwa nyumbani, unaona bwana, ndio unakumbuka pana mgeni wa kumpokea stendi, umemsahau. Mambo yote yanakuja katika swala, sheitani. Sasa huenda pakazalika juu ya hilo la udhaifu huo mwanadamu na ushawishi mbaya wa sheitani, huenda pakazalikana upungufu katika swala ya mtu, au wakati mwingine kuzidi, mtu akazidisha kitu katika swala yake kwa huo msukumo wa kusahau na kutatizika. Sasa Uislamu haukutuacha hivi hivi kwamba swala zetu ziharibike na hakuna mbadala. Sheikh anasema fasharaa Allahu lilmusalli, na akafanya sheria Allah kwa ajili ya mwenye kuswali, an yasjuda fi akhiri salatihi, kwamba asujudu yeye mwishoni mwa swala yake, tafadiyan lidhalika, kwa ajili ya kulifidia hilo. Ikawekwa sijida maalum mwisho wa swala yako utaileta wewe, itakuwa ni kama fidia ya yale mapungufu ambayo yamejitokeza katika swala yako. Lakini si hilo tu, wa irghaman lishaitan, na kwa ajili ya kumkwamisha sheitan. Hapa anataarizwa sheitan pamoja na ushawishi wake, lakini alhamdulillah tunamhimidi Allah kwa sheria yake, bado swala zetu zinakuwa zinapata kuungika ule udhaifu wake kwa sababu ya sujud as-sahw. Wa irghaman lishaitan, na kwa ajili ya kumkwamisha huyo sheitan. Wa jabran linnuqsan, lakini pia kwa ajili ya kuunga upungufu ule upungufu uliojitokeza unaungwa. Wa jabran linnuqsan, na kwa ajili ya kuunga upungufu. Wa irmaan lirrahman, Na kwa ajili ya kumridhisha Ar-Rahman, Allah mwingi wa rehma. Sheikh anasema wa hadha sujudu, na hii sujudu hii tunaizungumzia ambayo kazi yake ni kufukia fukia mapengo na makorongo yaliyopatikana katika swala, huwa ma yusammihi alulamau, ndiyo ile ambayo wanaiita sijida hiyo maulama sujuda as-sahwi, wanaiita kwamba ni sijida ya kusahau. Tamko hili limekuwa ni mustalah mashuhuri wa fuqaha. Kisha anasherehesha hapo Qala hafidhahu Allah ta'ala, was-sahwu, na neno as-sahwu huwa nisyanu, maana yake ni kusahau. Waqad saha an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam fi salah, na kwa hakika amepata kusahau Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika swala. Kusahau kumemtokea hata Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bali ameeleza wazi akiwaambia masahaba zake, ana basharun mithlukum ansa kama tansaun fa idha nasitu fadhakkiruni, mimi ni mwanadamu kama nyinyi. Mtume alayhi salam ni bashar, lakini ni mukarramun birrisala wan nubuwa, yeye amekirimiwa na Allah kwa kupewa utume. Kwa hiyo ana sifa maalumu ya huo utume na makarama, lakini sifa hii ya utume haimtoi katika ubinadamu. Anawaambia masahaba, mimi ni mwanadamu kama nyinyi, ninasahau mimi kama mnavyosahau nyinyi. Pindi nitakaposahau nikumbusheni, si ndio? Naam. Waqad saha an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam fi salah, na kwa hakika alisahau Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika sala. Wa kana sahuhu min tamami ni'mati llahi ala ummatihi wa ikmali dinihim. Wa kana sahuhu, na kukawa kusahau kwake, min tamami ni'mati llahi, ni miongoni mwa utimilifu wa neema za Allah, ala ummatihi, juu ya umma wake, wa ikmali dinihim, na ni miongoni mwa kuikamilisha dini yao. Huko kusahau kwa Mtume alayhi salam katika swala kulikuwa na maslahi. Miongoni mwa maslahi ni ili itimie neema ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya umma, neema ya ukamilifu wa dini, neema ya kutimia Uislamu. Ili ipate kutimia neema ya Allah na ili ipate kukamilika dini yao. Kwa hivyo Mtume sallam akawa ni mwenye kusahau kwa munasaba huo. Kwa nini? Liyaktadu bihi, kwa ajili wamuige yeye, fima yushari'uhu lahum, katika lile ambalo analifanya sheria kwa wao, inda sahwi, wakati wa kusahau. Tumuige Mtume alayhi salam sasa katika yale ambayo anayafanya ni sheria kwetu sisi wakati wa kusahau. Kuna mambo aliyafanya yeye aliposahau, ni mfano huo na sisi twaiga, tunayafanya pale ambapo tunasahau. Anaendelea, faqad hufidha anhu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa hakika imehifadhiwa kutokea kwake au yamehifadhiwa kutokea kwake Mtume sallam waqa'i'u as-sahwi, matukio ya kusahau fi sala, katika swala. Naam, yamenukuliwa hayo na masahaba zake, yamejaa tele katika sunna. Anatoa mifano tu, sallama min athnataini fasajad, alitoa salamu Mtume alayhi salam kutokea kwenye rakaa mbili, na akasujudu. Na wanasema katika mifano yote hii iliyopigwa, Mtume alikuwa anaswali arrubaiya, fasallama min athnatain, akajikuta ametoa salamu katika rakaa mbili na hali ya kuwa yeye anaswali rakaa nne. Sallama min athnatain, aliwahi kutoa salamu kutokea kwenye rakaa mbili, ay fi salati rubaiya, fasajad, na akasujudu sija ya sahwi. Wasallama min thalathin fasajad, na aliwahi kutoa salamu kutokea kwenye rakaa tatu katika swala ya rubaiya, fasajada, na akasujudu alipokumbushwa. Waqama min athnatain, bali alisimama kutokea kwenye rakaa mbili.
Hakukaa kitako cha tashahud, walam yatashahad, na wala hakusoma tashahud, ay at-tashahhud al-awwal, ile tashahudi ya kwanza imewahi kutokea hiyo. Mtume alayhi salam akasimama moja kwa moja kuelekea rakaa ya tatu pasi na kukaa. Amesahau kikao cha tahiyatu ndogo, lilimtokea hilo, fasajada, akasujudu sijida ya kusahau mwisho wa swala. Asema shekhi hapa, wa ghairu dhalika, na yasiyokuwa hayo katika matukio mbalimbali ya kusahau Mtume alayhi salatu wassalam. Waqala sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na akasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, idha saha ahadukum falyasjud. Hadithi hii inda Ibn Khuzaima na baadhi ya matamko yake katika Sahih Muslim. Idha saha ahadukum, pindi atakaposahau mmoja wenu, falyasjud, basi na sujudu. Sijida gani hii hapa? Sijidatu as-sahwi. Naam. Kisha anaendelea anasema, wa yushra'u sujudu sahwi li ahadi thalathati umurin. Kuwa makini maeneo haya tulipita sisi, yadhibiti sasa, usisahau tena. Wa yushra'u sujudu sahwi li ahadi thalathati umur, na imefanywa sheria sijida ya kusahau kwa moja katika mambo matatu. Wa yushra'u sujudu sahwi, na imefanywa kuwa ni sheria sijida ya kusahau li ahadi thalathati umur, kwa ajili ya jambo moja miongoni mwa matatu. Likitokea lolote katika hayo, basi sijida ya kusahau imefunzwa katika hilo, ni sheria. Atayataja kwa ujumla hayo mambo matatu. Awalan, jambo la kwanza, idha zada fi salati sahwa, pindi atakapozidisha, yani huyo mwenye kuswali atakapozidisha. Idha zada fi salati sahwa, pindi atakapozidisha katika swala kwa kusahau, ukazidisha kabisa katika swala yako, lakini umesahau, pengine badala ya rukuu moja ukataka kurukuu mara mbili, badala ya kuswali rakaa nne mathalan katika dhuhur ukaongeza na ya tano, ukazidisha. Hiyo ni hali ya kwanza. Thaniyan, hali ya pili ambayo kwa sababu hiyo imeletwa sijida ya kusahau, idha naqasa minha sahwan, pindi akipunguza kutokea kwenye hiyo swala kwa kusahau, ukapunguza ukaswali pungufu, au ukapunguza baadhi ya nguzo za swala, au ukawacha baadhi ya wajibati za swala, ala sahih, juu ya kauli iliyokuwa sahihi zaidi isiyokuwa madhehebu ya Kihanabila, si ndio? Tulisoma, nakumbuka. Jambo la pili hilo. Thalithan, lakini jambo la tatu katika mambo ambayo ni sababu ya kusujudu sijida ya kusahau, idha hasala indahu shakkun, pindi itakapotokezea kwake yeye huyu mwenye kuswali shakkun, kutilia shaka, fi ziyadati, katika kuzidisha, au naqsin, au katika kupunguza, ukapata mashaka. Sasa huko mwanzo huko haya mambo mawili ni yakini hiyo, umezidisha kwa yakini, sahau ipo, au umepunguza kwa yakini, sahau itakuwepo, sijida yani. Na hili la tatu, umepata mashaka juu ya kupunguza kwako au kuongeza kwako, una shaka pia. Hii ni sababu ya tatu ya kusababisha sujudu sahwi. Sasa shaka anasema fayasjudu li ahadi hadhihi thalathati hasbama warada bihi dalilu, na anasujudu mwenye kuswali kwa ajili ya moja ya haya mambo matatu, hasbama warada bihi dalilu, kwa mujibu wa vile ambavyo imekuja kwa jambo hilo dalili. Kwa maana utasujudu kama dalili zilivyokuja, bimaana dalili zimekuja zikionyesha maeneo mbalimbali ambako Mtume alayhi salamu alisujudu, basi tutaishia hapo tu. Sisi pia tutasujudu katika maeneo kama hayo na kwenye hali kama hizo ikiwa zitatokeza. Ama yale ambayo yamenyamaziwa na sheria Au mtume hakusujudu hapo, pia tutaongeza, tutabakia katika yale yaliyokuja. Idhan fayasjudu, atasujudu mwenye kuswali, li ahadi hadhihi thalathati, kwa ajili ya moja katika haya mambo matatu, hasbama warada bihi dalilu, kwa mujibu wa vile ambavyo imekuja kwa jambo hilo dalili. La likulli ziyadatin, na si kwa kila ziada. Haina maana kila ziada utasujudu, a la likulli ziyadatin, na si kwa kila ziada, au naqsin, na wala si kwa kila upungufu, au shakkin, au kwa kila shaka. Hapana, bali tutabakia katika yale tu ambayo dalili imekuja. Sawa sawa, eh? Naam. Sheikh anaendelea anasema, wayushra'u sujudu sahwi idha wujida sababuhu, na imefanywa ni sheria sijida ya kusahau, idha wujida sababuhu, pindi ikipatikaniwa sababu yake. Sababu ya kusujudu ikipatikaniwa, basi itawajibika. Tena nasema sawaun kanat salatu faridatan, ni mamoja imekuwa swala ni faradhi, hiyo swala ambayo sababu ya kusujudu imepatikana iwe ni ya faradhi au nafilatan, au ikawa swala ni ya sunna, kote kote sujudu sahwi ipo, ima unaswali faradhi au nini au sunna. Na watu wengi kwa sababu ya kutokusoma fikihi ya swala na wanaswali kwa kuigaiga tu, wanadhani kwamba sujudu sahwi haipo katika swala za sunna. Wengi sana, ni kosa ambalo liko katika swala zetu sana, lakini sujudu ya sahwi ipo katika swala za faradhi na katika nafila, liumumi aladilla, kwa ajili ya kuenea dalili, kwa namna dalili zilivyofanyaje, zilivyoenea katika jambo la swala. Haya, sasa unaanza ule uchambuzi wa yale mambo matatu, zile hali tatu zile ambazo sijida ya kusahau inapatikana katika moja ya hali hizo. Falhalatu alula min alahwali allati yushra'u laha sujudu sahwi, na hali ya kwanza miongoni mwa hali ambazo imefanywa ni sheria, yushra'u laha, imefanywa sheria kwa ajili ya hali hizo, sujudu sahwi, sijida ya kusahau. Miongoni mwa hizo hali ni hali hii ya kwanza. Mko na mimi au mmetoka? Taibu, anasema hali ya kwanza ni hiyo, hiya halatu ziyadati fi salah, nayo ni hali ya kuzidisha katika swala, ukazidisha kitu katika swala. Sheikh anasema wa hiya imma ziyadatu af'alin, na hiyo hali ya kuzidisha hiyo imma ni kuzidisha vitendo, au ziyadatu aqwali, au kuzidisha maneno. Ziada ni namna mbili, ima ikawa ni ziada ya vitendo au ni ziada ya nini, ya maneno. Anaanza na ziada ya kwanza ya vitendo. Fa ziyadatul af'ali idha kanat ziyadatan min jinsi salati, anasema na ziada ya matendo. Fa ziyadatul af'ali, na ziada ya matendo, idha kanat, pindi yatakapokuwa hayo matendo, ziyadatan, ni ziada hayo matendo, min jinsi salah, kutokamana na umbile la sala. Anatoa mfano, ikiwa hiyo ziada ya matendo ni matendo ambayo yanahesabika ni ziada katika lile umbile. Jinsi tulisoma sisi jinsi nini, haia, umbile la sala. Ikiwa hiyo ziada ya matendo yakawa ni matendo yaliyozidi katika umbile la sala, akatoa mfano kalqiyami, kama vile kusimama, fi mahali alqu'udi, katika mahala pa kukaa. Mahala pa kukaa wewe ukasimama, hiyo nini? Hiyo ni ziada katika umbile la sala. Maana mahala hapo uliposimama hutakiwi kusimama, utakiwa ufanyaje? Ukae. Ukishasimama tu umeongeza umbile La swala. Kalqiyami fi mahali alqu'udi, kama vile kusimama katika mahala pa kukaa au kinyume chake. Walqu'udi fi mahali alqiyam, na kukaa katika mahala pa kufanyaje, pa kusimama. Mahala ambapo utakiwa usimame wewe ukakaa, wewe umezidisha. Umezidisha nini? Umbile, haia, jinsi, umezidisha umbile la swala. Swala haiko hivyo. Anaendelea, au zada ruku'an, na sasa hii ni ziada ya moja kwa moja, au akazidisha rukuu akaleta zaidi ya idadi yenye kutakiwa, au zada ruku'an, au akazidisha rukuu kwa zaidi ya idadi zake, au sujudan, au akazidi sujudi akaleta nyingi zaidi. Mfano sijida sisi ni mbili tu kwenye rakaa moja sijida ni ngapi? Mbili. Mtu akaleta tatu au akaamua kupiga nne, si ndio? Ziada hiyo. Au sujudan, au akazidisha sujud. Sheikh anasema sasa, fa idha fa'ala dhalika sahwa, na pindi akilifanya hilo kwa kusahau, akazidisha kitu katika swala yake lakini kwa kusahau, fa innahu yasjudu lisahwi, basi na hakika yeye anasujudu kwa ajili ya kusahau. Ha? Na hapa kabla ya kuendelea ndio akapatikana maneno yale ya fuqaha baina ya kuzidisha na baina ya kupunguza. Wakasema as-sujudu lisahwi idha kana an naqsin, sijida ya kusahau pindi itapokuwa imetokana na kupunguza kitu katika swala, fayakunu sujudu qabla ish? Qabla salam. Sujudu inakuwa ni kabla ya kutoa salamu ikiwa umepunguza kitu katika swala. Wa idha kana as-sujudu an ziyadatin fayakunu ish? Fayakunu ba'da salam. Na itakapokuwa sujudu ya sahwu ni kwa sababu ya kuzidisha, basi utasujudu baada ya nini? Utatoa salamu kwanza, alafu utasujudu mbili, alafu unatoa salamu tena. Masala fiqhia. Je, utapotoa salamu kwa sababu umezidisha, ukatoa salamu alafu ukafanyaje? Ukasujudu sijida mbili, kabla ya kutoa salamu ya pili panasoma tashahud. Masala hayo ya ilmu. Umeelewa hii sura ilikuja katika darasa hili na irudia tu. Ikiwa umesujudu sijida ya kusahau kwa sababu umeongeza kitu katika swala, bila ya shaka sijida ya kusahau inakuja baada ya salamu. Utatoa salamu alafu utasujudu, alafu utoe salamu tena. Kabla ya kutoa hii salamu ya pili unasoma tashahud. Masala fiqhia yako wazi, tulisema hapa. Na hii kauli ya kwamba kutokusoma tashahud ni ikhtiyari ya nani? Hii ni ikhtiyari ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Kwa maana ala sahih ni kutokusoma tashahud kwa sababu lam yunqal, ha? Lakini kuna kundi la maulama wanasema kwamba utaisoma. Na mimi niliwaambia hapa, usije ukashangaa ukaanza kuleta ugomvi. Kuna kusoma tahiyatu. Naam, tahiyatu na kumswalia mtume ndio utoe salamu. Sawa sawa, eh? Turudi katika darasa, msitoke. Kwa hivyo kwa matendo haya yaliyozidi katika swala, Sheikh anasema fa idha fa'ala dhalika sahwa, na pindi akilifanya hilo kwa kusahau, fa innahu yasjudu lisahwi, basi kwa hakika mambo yalivyo atasujudu kwa ajili ya kusahau. Liqaulihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa ajili ya kauli yake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alhadithu inda Imam Muslim, fi hadithi Ibn Mas'ud, katika hadithi ya Ibn Mas'ud Mtume akasema in zada ar-rajulu au naqasa, na kuna wengine wanasema wana idha, si ndio? In zada ar-rajulu au naqasa fi salatihi, na ikiwa atazidisha mtu au akapunguza katika swala yake, falyasjud sajidatain, basi na sujudu sijida mbili. Rawahu Muslimun. Hadithi hii kaipokea nani? Al-Imam Muslim. Kwa hivyo ukizidisha bwana Usibakie hivyo hivyo ukatoa salamu wewe huyo ukaenda zako. Kuna kusujudu sijida mbili kwa sababu umezidisha vitu. Kwa nini tunasujudu? Kwa sababu tumeharibu. Lianna ziyadata fi salah, kwa sababu hakika kuzidisha katika sala naqsun min hayatiha fi almaana, ni upungufu huo kutokamana na umbile lake hiyo swala katika maana. Ndiyo, ukizidisha katika swala huko ni kupunguza katika umbile la swala kimaana, si ndio? Swala la umbile lake ukiliwekea vitu vingine ambavyo havipo ushaharibu, si ndio? Haya, kwa kuwa ni kuharibu umbile la swala kimaana, fashuria sujudu laha, na pakafanywa ni sheria kusujudu kwa ajili ya ziada hiyo, laha aya ziada, lianjabira naqsu, kwa ajili upate kuunganika ule upungufu. Kisha shaka naendelea nasema wakadha. Sasa kule alikuwa anatolea mfano kuzidisha baadhi ya vitu matendo katika matendo ya swala. Sasa hapa anataja ziada kubwa zaidi. Wakadha, na ni kama hivyo, lau zada rak'atan sahwa, lau akizidisha rakaa kwa kusahau, sio kwamba anashaka nimezidisha au la, kazidisha. Wakadha, na kama hivyo, lau zada rak'atan, lau akizidisha rakaa sahwan, kwa kusahau, si kwamba ni makusudi, amesahau akajikuta sasa kwenye rakaa nne kaswali tano, au kwenye swala ya athulathia kaswali nne, kazidisha. Sikiliza sasa, wakadha, na ni kama hivyo, lau zada rak'atan sahwa, lau akizidisha rakaa moja kwa kusahau, walam ya'lam illa ba'da faraghihi minha, na wala hakujua huko kuzidisha, illa ba'da faraghihi minha, isipokuwa ni baada ya kumaliza kwake mtu huyo kutokana na rakaa hiyo. Baada ya kumaliza rakaa ndio anagundua, kumbe hii swala ya rakaa nne dhuhuri nimeswali tano, ndio anabumburuka pale salala. Sheikh anasema fa innahu, na hakika yeye, yasjudu lisahwi, anasujudu kwa ajili ya kusahau, ikiwa amejua hilo baada ya kumaliza hiyo rakaa ya kuzidi hiyo. Amma in alima fi athnai rak'ati zaida, ama akilijua hilo katikati ya hiyo rakaa iliyozidi, yupo katikati labda ndio kwenye katikati ya qiraa hapo, au ndio amerukuu, akashtukia hii namba 5 hii 5 4 nishapiga mimi akajua hilo katikati ya hiyo rakaa iliyozidi, sasa usiendelee ukasema wacha niimalizie hiyo ya tano alafu nitasujudu sawa. Hapana, sheria hapo, fa innahu yajlisu fil hal, na hakika yeye huyu mtu atakaa katika hali hiyo aliyonayo hapo hapo, atakaa hapo hapo. Wayatashahadu, na atasoma tashahud, in lam yakun tashahada, ikiwa alikuwa hajasoma tashahud, atakaa hapo alipo, labda mfano kwenye rukuu ukakumbuka hapo hapo unakwenda chini, utakaa katika kitako cha tashahud na utasoma tashahud ikiwa kama hujasoma tashahud. Thumma yasjudu lisahwi, kisha atasujudu kwa ajili ya kusahau sijida ngapi? Sijida mbili, Sheikh. Wa yusallimu, na atatoa salamu. Kwa hivyo ikiwa umezidisha raka nzima lakini ukalikumbuka hilo ushamaliza, basi utasujudu sahau na utakuwa umefunika huo upungufu. Lakini ukakumbuka katikati ya hii rakaa ya ziada hii, utaendelea? La, utakaa hapo ulipo, pale ulipo utakaa na utasoma tashahud na utasujudu kwa ajili ya sahau, kisha utatoa salamu. Haya, kuna masala mengine kama anahama hapo Sheikh Al-Fauzani, anakwenda kwa imamu. Wa in kana imaman, na ikiwa huyo aliyezidisha ni imamu, huyo mwenye kuswali na hali ya kuwa anazidisha. Wa in kana imaman, na ikiwa ni imamu, yani huyu mwenye kuzidisha katika swala yake, lazima man alima min alma'mumin biziyada, itamlazimu yule aliyejua katika maamuma kwa hiyo ziada, tambihuhu, kutalazimu kumzindua huyo imamu. Lazima man alima min alma'mumina biziyada tambihuhu, kutamlazimu yule aliyejua katika maamuma kuijua hiyo ziada, kutamlazimu kumzindua imamu wake. Sasa anamzindua vipi? Ataongea kwamba umezidisha mzee, au aseme aya asharibu, si ndio? Bi an yusabbiha ar-rijalu, ndio kumzindua huko ni kwa kupiga tasbihi wanaume. Utasema subhanallah subhanallah, unamkumbusha yani kuna kitu umezidisha shekhi. Watapiga tasbihi wanaume, watusafiqa nisau, na watayapiga makofi wanawake kwa viganja vyao. Wanawake wao hawatotoa sauti zao, bali watapiga makofi hata kama imamu anayemzindua ni mwanamke mwenzao. Hadha huwa sahih. Mara nyingine wanawake wanaswalishwa na imamu wao ambaye anasimama katikati yao. Imamu wanawake atangulii mbele, si ndio? Pia wakimzindua mwenzao watapiga makofi, sio kwa kusema. Na ikiwa wanamzindua imamu ambaye anawaswalisha wanaume na wanawake, hapo ndio kabisa kokotezo la kupiga kofi ni kubwa zaidi. Hali hizo zinatokea. Na sasa ukiangalia namna ulivyokuwa msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ilikuwa wanaume mbele, wanawake wale pale nyuma, na swali sehemu moja. Mara nyingine wakitenganishwa na swafu ya watoto, na mara nyingine hakuna hao watoto. Ndio maana swafu bora za wanaume ikawa ni swafu za mbele, na swafu bora za wanawake ni za mwisho. Sasa kuna wakati mnaweza mkawa mnaswali na wanawake, imamu akakosea, ikawa wanaume wote hamna kitu, hamna kitu. Ikawa kuna mwanamke kule ndio hafidha, na wanaona imamu washachochora tayari, wanaume tuli, yeye kule atapiga vikofi vyake kule kuzindua kwamba huko nakwenda sio, ni ruhusa hiyo, sawa eh? Sinawezekana mzee wanawake akawa na fiki hiyo na kwa kupiga makofi wanawake. Kisha anasema wayalzamu al-imama hinaidhin arrujuu, na kuna mlazimu imamu wakati huo kurudi. Huko kurudi katika hilo zinduo la maamuma kuna mlazimu imamu. Wayalzamu al-imama hinaidhin arrujuu, na kuna mlazimu imamu wakati huo kurudi, ila tambihim, katika zinduo lao hao maamuma, itamlazimu, lakini kwa sharti, idha lam yajzim bisawabi nafsihi, pindi asipojazimisha, asipokata maazimio kwa kupatia nafsi yake. Ikiwa imamu ana uhakika kwamba niliyepatia ni mimi, hana ulazima wa kurudi. Kiminyano kitakuja baada ya kutoa salamu, ndio mtaanda, lakini hana ulazima maadamu anajua mimi sijazidisha. Kwa hivyo mtapiga subhanallah nyinyi mpaka mkome. Yeye hawajibiki kwa sababu ana yakini na jambo lake. Idha lam yajzim bisawabi nafsihi, pindi asipojazimisha kupatia nafsi yake. Lakini kama ikiwa amejazimisha kupatia nafsi yake, ama masala mengine. Lakini ikiwa hajakuwa na uhakika wa kupatia, basi ni kurudi. Kwa nini? Li'annahu ruju'un ila sawabi, kwa sababu hakika mambo yalivyo huko ni kurudi katika usawa. Anarudi katika usawa, sio kwamba walio nyuma yake wanajua kuliko yeye, hapana. Kisha anasema Sheikh Fauzan, wakadha yalzamuhum tambihuhu ala an-naqs. Maeneo haya ameandika kama vile zile mutuni za kifikihi za Kihanabila, maneno mafupi yamehama. Wakadha yalzamuhum tambihuhu ala an-naqs, na kama hivyo itawalazimu wao hao maamuma Tambihu, kumzindua huyo imamu ala naqsi, juu ya upungufu. Kama vile ambavyo inatulazimu kumzindua kwenye ziada, basi pia ni lazima kwetu sisi kumzindua imamu kwenye upungufu. Sawa sawa. Hapo kamalizana na ziada katika matendo, si ndio eh? Anakuja kwenye ziada za maneno, bado tu kwenye ziada sisi. Alhalatu alula. Wa amma ziyadatu alaqwali, na ama ziada ya maneno, mfano wake ni huu: kalqiraati fi rukui wasujudi, kama vile kusoma katika rukuu na sujud. Tunafahamu kwamba katika rukuu na katika sujud pale pana adhkari tu na adhiya zilizokuja, wala hapana qiraa cha Qur'an. Sasa mtu akazidisha pale, pengine baada ya adhkari akaleta qiraa chake akamwagika pale na sura yake aliyohifadhi. Kalqiraati fi rukui wasujudi, kama vile kufanya kisomo cha Qur'ani katika rukuu na sujud, ziada hiyo. Wa qiraati suratin fi rak'atayn al-akhiratayn min ar-ruba'iyyati والثالثة من المغرب, wa qiraati suratin, na kama vile kuisoma sura nyingine baada ya Fatiha, baada ya kusoma nini? Fatiha. Wa qiraati suratin, na kama vile kuisoma sura nyingine fi rak'atayn al-akhiratayn, katika rakaa mbili za mwisho min ar-ruba'iyya, kutokamana na swala ya rakaa nne. Wa thalithati, au kusoma sura nyingine baada ya Fatiha katika rakaa ya tatu min al-maghrib, katika swala ya magharibi. Mnafahamu kwamba hiyo sio sunna, si ndio eh? Rakaa mbili za mwisho katika swala zenye rakaa nne tunasoma Fatiha peke yake. Sasa mtu akaongeza pale akasoma Fatiha na sura, mfano rakaa mbili za mwisho za dhuhuri au rakaa mbili za mwisho za alasiri au rakaa mbili za mwisho za al-isha au kwenye rakaa ya tatu katika swala ya maghrib akasoma Fatiha na sura nyingine, akaongeza sura nyingine. Huyu kazidisha maneno ambayo hayajafunzwa. Mifano hiyo. Wa qiraati surati min ar-rak'atayn al-akhiratayn min ar-ruba'iyyati wathalithati min al-maghrib. Hiyo ni mifano ya kuzidisha. Sheikh anasema faidha fa'ala dhalika sahwa, na ikiwa atalifanya ile kwa kusahau, ustuhibba lahu sujudu lisahwi, patapendezeshwa kwake yeye kusujudu kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kusahau. Tulipita hapo, akili inarudi kidogo eh?